Mjue msanii. Ni time ya mjue msanii.
Ya mjue msanii.
Mjue msanii. Ni time ya mjue msanii.
Ya mjue msanii. Bana, ni time ya mjue msanii na kwenye mic ni Boss Elvis kama vile mnavyojua kawaida. Leo sitaki sana kuongeongea maneno mengi, lakini nataka tu kabisa niende kwenye point. Tunaenda tena moja kwa moja mpaka Congo, tunakutana na Tshala Muana, mama ambaye ameanza mziki toka muda mrefu sana. Ana matukio mengi sana ambayo ametokea hivi siku za karibuni kutokana na kwamba alihojiwa kwa muda mrefu sana kutokana na wimbo ambao aliutoa ambao umekuwa na mambo mengi sana. Wimbo unaitwa Ingratitude. Kuna nini ndani ya wimbo huu? Leo hii bana nitakutafsiria mwanzo mwisho wimbo huu wa Tshala Muana wa Ingratitude, nini alichokiimba ndani, eh? Alafu tutagusia gusia pia mambo mengine pia ambayo yanasemwa room, vile ambavyo vinazungumzwa zungumzwa pia mitaani kwamba nini wimbo huu umemuhusu nani, umemlenga nani na kwa nini ameuimba, ameutoa katika kipindi hiki. Bana, kuna vitu vingi sana ambavyo na imani kwamba leo utafurahi sana kuvijua. Najua kwamba hii ndio ilikuwa lengo kabisa kuhakikisha kwamba mjue msanii nakuwa natoa vitu ambavyo ni vya maana zaidi. Lakini pamoja na hivyo tunatakiwa kumjua kwanza Tshala Muana ni nani, eh? Mwanamke ambaye ana storia kidogo ambayo haieleweki tunapoenda kwenye swala la mahusiano. Kuna nini mama, mwanamke mrembo lakini vitu kidogo kama vile vikutulia tulia sana kwenye swala la mahusiano? Au ni kwa sababu babako alikuwa mwanajeshi ambaye alikuwa mwanajeshi kabisa, licha kwa masikitiko ni kwamba ndio tunajua alienda kufia kwenye uwanja wa kivita. Kuna nini ambacho kipo ndani yake? Bana, nisikuchoshe usinichoshe, karibu sana. Hii hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis. Nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi. Tunaanza siku ya leo na muziki kama huu hapa. Inaitwa Dezo Dezo, eh? Wimbo unaitwa Dezo Dezo.
Che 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 che, unapenda vitu vya che,
Kwa wale ambao wanajua Kiswahili inaitwa Dezo Dezo, unapenda vitu vya cheo.
we bwana we, yatakushinda.
Nilikuwa najiuliza kwamba huyu mama anajua nyimbo za Kiswahili, anajua Kiswahili kweli?
Che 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 che, pombe unaomba omba,
Maanake hata kuna wimbo wake pia ambao unaitwa Karibu Yangu, nitaupiga pia hapa. Anaimba Kiswahili pia.
we umekuchocha.
Ungesema tuchosha, eh?
Che che che, kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa.
Kitu kizuri ambacho nimependa sana mziki wa Kongo ni kwamba wanapokuwa wanaimba pia wanaimba vitu vya maana, eh?
Che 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 che,
Sio kama hizi nyimbo za siku hizi za maana nakupenda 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 nakupenda. Na uzuri ni kwamba pia hata mziki wa Kongo pia wakiimba mapenzi wanaimba vitu ambavyo vina make sense. Sio wimbo mzima mwanzo mwisho unasifia sifia unasifia sifia inye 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 mpododo sijui nini.
unapenda vitu vya che, unapenda dezo dezo, we bwana we, yatakushinda.
Tshala Muana alizaliwa Lubumbashi mwezi wa 5 tarehe 13 1958.
Sigara utaki kwa
Jina lake kamili anaitwa Elizabeth Tshala Muana Mudikai. Muidikai. Sijui katika lugha yake anaitamka namna gani, eh?
kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa, operation hata umeme imeku
Mwanadada huyu au mwanamama huyu ameanza mziki zamani sana, hata kabla sijazaliwa, 1977 ndio jina lake lilianza kujulikana julikana kwenye swala la mziki. Kwa hiyo katika maana ya kwamba hata alianza mziki kabla ya pale akiwa bado mdogo sana.
kushinda.
Kama vile jinsi nilivyosema, babake anaitwa Amadeus Muidikai. Masikitiko ni kwamba baba huyu amekufa katika uwanja wa kivita.
Ilikuwa ni vita vya Katanga, Katanga. Mwaka 1964.
Wewe mtoto wa kike, acha kumbea mbea. Wewe mtoto wa kike, acha kumbea mbea.
Twende, twende, twende. Woo! Katika, katika, katika. Inaitwa Mjue Msanii. Unaruhusiwa pia kusimama na kucheza. Yep, mziki wa Kongo bila kucheza upati raha. Mama yake alikufa mwaka 2005, lakini kwenye historia ni kwamba amelelewa na mama, kwa maana babake amekufa muda mrefu sana. Babake alikufa akiwa na miaka midogo sana, kwa maana kama yeye alizaliwa mwaka 1958 na babake amekufa mwaka 1964, maana yake alikuwa bado ana miaka 6 tu. Labda ana kumbukumbu bado ya picha ya baba yake, lakini amelelewa na mama, mama tu pekee. Sijui kwamba ndio sababu kubwa pia ambayo ilimfanya yeye ashindwe kutulia katika ndoa, katika mambo ya mahusiano, kwa maana ni mwanamama ambaye katika maisha yake amekuwa kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, licha kuwa haikuwahi kutangazwa wazi kwamba huyu hapa ndo mume wake. Kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Claude Mashala, au unaweza kusema Claude Mashala. Amekuwa kwenye mahusiano na Tshala Muana kwa muda mrefu sana, lakini huyu Claude Mashala ni kama vile alikuwa kupea kwenye mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ndo alikuwa mke wake rasmi. Tunaendelea pia kama vile jinsi mlivyosikia Dezo Dezo. Saizi inaitwa Karibu Yangu. Kama vile jinsi nilivyokuwa nasema kuhusiana na swala la mahusiano, Tshala Muana ni mwanamke ambaye alikuwa mwanamke mrembo sana.
Nirumie, rumie.
Hata kwa sasa hivi akiwa na miaka 60 na, lakini bado ukimwangalia ni mama ambaye ana muonekano mzuri sana, na unaweza kuona jinsi gani kwamba yeye alikula raha katika maisha yake ya ujana. Na hata ukiangalia picha zake, kwa maana ni mwanamuziki ambaye alikuwa mashuhuri sana, kwa hiyo ni lazima kwamba picha zake nyingi tunazo kuanzia miaka yake utakiwa na koma koma.
Karibu oh, karibu ya.
Mama huyu alijizolea sana maarufu katika swala la kwamba alikuwa anakata kiuno bila mfupa. Ndio wale wanawake ambao wanakata kiuno kwenye nyimbo zake.
Nitese moyoni, naomba
Naomba usinitese, unipeleke kwa mama atakupatia, tufunge ndoa ya lote.
unipeleke kwa baba, atatupatia mali, tunge ondoa ya lote,
Au wimbo bana, mimi niliupenda sana na naupenda sana na nitaendelea kuupenda.
ndoa ondoa ya lote.
Kwa maana ni wimbo mmoja ambao unakuwa unakufanya ujisikie raha fulani.
Karibu oh, karibu yangu,
Lakini kama vile ndio jinsi nilivyosema kwamba swala la mahusiano kwake limekuwa ni kitu ambacho kidogo kinachanganya changanya. Sijui kwa nini wanawake wazuri hawapendagi sana, hawakina bahati ya kutulia sana kwenye ndoa zao.
unipeleke kwa mama, atatupatia mali, tunge ondoa ya lote. Mupenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu,
Hata katika jamii yetu pia,
usinitese moyoni,
wale wanawake ambao wanakuwa na sura nzuri, muonekano mzuri, wanakuwa kidogo ni vigumu sana kwao kutulia katika ndoa zao. Yaani mwanamke akijiona kwamba bana mimi nina sura nzuri, anakuwa anajiona kwamba bana mimi hata nikitoka kwenye ndoa hii naweza nikaende kwenye ndoa nyingine na bado wanaume watakuja kwangu tu. Sasa sijui kama ndio tatizo inayofanyaga kwamba mwisho wa siku wakakua pasina kuolewa, wakina Wema Sepetu, wakina na wengine wakina Wolper.
Na haswa kisha kuwa mashuhuri.
Rumie, rumie.
Simaanishi pia hata kwa wanaume na wanaume nao pia ni wale wale pia.
Ite. Unipeleke kwa mama.
Licha kuwa wengi wao wanaume wao kidogo wanaoaga na wanatulia, na ikiwezekana wanatulia na familia zao.
Ndoa ya
Hivi unajua kwamba Fally Ipupa ana mwanamke pia na ana watoto watano, lakini ana keep maisha familia yake private. Tutakuja kuzungumzia siku nyingine mambo kama hayo, eh?
Usinitese moyoni,
Leo hapa tuko kwa Tshala Muana.
naomba usinitese. Unipeleke kwa baba, atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mpenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote.
PPRD ya kina Joseph Kabila, Joseph Kabila, rais mstaafu wa nchi ya Congo, Congo Democratic, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Congo, PPRD. We, twende kazi.
Balisema mingi, balisema mingi, oh mingi, mingi, oh mingi, mingi.
Katika kila nchi kunakuwa watu ambao wanakuwa ni mashabiki wa damu.
Bule,
Hata kama asilimia ya watu 10,000 watasema kwamba bana huyu mtu ni mbaya, lakini watu wawili pia watasema kwamba ni huyu mtu ni mzuri. Na hata kwamba watu wawili watasema kwamba huyu mtu ni mbaya, lakini bado watu 10,000 watasema kwamba bana huyu mtu ni mzuri. Na inawezekana wakakuwa sawa sawa kwamba bana ni 2,000, ni watu 10,000 na wakawa wamegawana kwamba ni 5,000 na wanasema huyu ni mtu ni mbaya na huyu mtu ni mzuri.
utakufa bule, utakufa.
Namaanisha katika utawala wa Joseph Kabila watu wengi walilalamika kwamba utawala wa Joseph Kabila haujatendea haki wananchi wa Kongo, eh? Lakini kuna wengine pia ambao waliona kwamba Joseph amefanya mambo makubwa sana katika nchi ya Kongo, eh? Akiwemo huyu mwanadada ambaye ndio hivyo mwanamama anaitwa Tshala Muana. Kwa maana yeye amekuwa akionyesha ushabiki wake wa waziwazi kwamba anampenda au anafurahia. Alikuwa anafurahia sana uongozi wa Joseph Kabila ambao wapo kwenye chama ya PPRD. Kwa sasa hivi nchi ya Kongo inatawaliwa na rais ambaye anaitwa Felix Tshisekedi,
Chimbokutumbukutu, kibeba bantu, inakolea,
na chama kidogo cha Tshisekedi pamoja na chama cha Joseph Kabila hawana kidogo mawasiliano mazuri.
nakolea, oh sesa,
Kuna yale ambayo anasema bado kwamba Joseph Kabila bado anaiongoza Kongo, eh?
kolea, oh sesa, chimbokutumbukutu.
Kama vile jinsi nilivyosema, eh? Wimbo unaitwa Babanima. Babanima. Tete, tete. Napendaga sana, napenda sana malinga yake, eh? Ah. Oh my God. Oh my God. Oh.
Kuseka chibindi chitonga kubuledi kadi wewe wakashipa dibaka kubukole bakwamba be mwana bakonona
Bapeti balobaki trop. Hey. Na kuomba tena unaweza ukasimame na kucheza, eh?
Mwambo akene mukwandayi wa byomo kalwashi tenta dozo
Huku tunaendelea na story, eh? Kama vile jinsi nilivyosema, kuna wale ambao wanasema kwamba mpaka leo hii bado nchi ya Kongo inaongozwa na Joseph Kabila.
Mwana bakonona
Lakini kuna wale pia ambao tu wanaamini kwamba mpaka sasa, yani kwa sasa hivi nchi inaongozwa na Felix Tshisekedi. Wale ambao wanasema kwamba mpaka leo hii Joseph anayeongoza Kongo ni kutokana na kwamba wabunge wengi sana ni wa chama chake cha PPRD.
Shinkile tike mabyanyi pabuloba maloswa dichana
Kwa hiyo pale Felix Tshisekedi anapotaka kufanya maamuzi yoyote ile, anakuwa anashikiliwa vile, ni kwamba inashindikana kidogo kwa sababu upinzani unakuwa mwingi. Na kuna habari za chini chini ambazo hazina uhakika zinasema kwamba wale wabunge wanakuwa wana uwezo wa kumuunga Felix Tshisekedi, kwa sababu endapo wakifanya hivyo basi wao wanakuwa matatani. Je, unaamini hilo
Bena mumpane bena mishoni ni Nzambi wa chikulu.
au uliamini? Ukiwa unasikiliza taarifa hizi, nataka kidogo endelee kuburudika muziki, kwa maana hapa ni kipindi kinaitwa Mjue Msanii na Boss Elvis ndio yupo kwenye mic eh?
Wambane meme na nkapita mpata. Babwane kubajichipa bambane bwa mashi ya bimuna katwena tulenga. Baba baba kungula mumitu bambane tubobo katwena tulenga.
Joseph Kabila ametawala kwa miaka zaidi ya 17 katika nchi ya Congo eh?
Biwa bishima mufuki uji
Watu wengi tulimuomba japo hata atuwekee barabara tu katika nchi ya Congo eh?
chinambwela chiji mwakupeta moyo wakashidi.
Felix Tshisekedi naye pia ameshika utawala wa nchi ya Congo, huku nchi ya Congo ikiwa na vurugu vurugu nyingi sana eh? Kuna zile vurugu za Minembwe ambazo zinazidi kuendelea kila kunapokucha, na tofauti na Minembwe kuna masehemu mengi mengi pia ambako bado vita ipo eh? Kuna mataifa pembeni ya jirani ambayo bado inaendelea kuivuruga vuruga Congo eh? Kwa hiyo haya yote yanazidi kuleta kidogo mgawanyiko katika watu ambao wanaangalia mambo ya uongozi unavyozidi kwenda. Bado wengine wanampenda Tshisekedi na wengine wanampenda bado Joseph Kabila, na hii ndio sababu kubwa ambayo nimesema toka pale awali kwamba kuna hata kwa wakiwa watu 10,000 kuna wale ambao watasema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya eh?
Moniki Mbengele Tumba wibile bena kapungidi badi balo kwenda kutumona bama
Wimbo ambao ameutoa hapa majuzi juzi ambao unaitwa Ingratitude,
babanyime babanyime babanyima
wimbo ambao hapa muda si mrefu nitaanza kwenda kuutafsiri, ndio wimbo ambao umeleta maswali mengi sana kwamba huu wimbo je, ni mafumbo au ni majembe, vijembe ambavyo anamtupia rais ambaye yupo kwenye madaraka kwa sasa hivi?
Chicken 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 chicken. Mustik
Kwa maana huu wimbo una maneno mengi sana ambao umejaa. Oh my goodness.
Kantukanumba lufu Yesu Ekelesia wakumona bana ku haleluya. Carole Agito
Kwa hiyo nisikuchoshe sana, usinichoshe, tusichoshane eh?
Twachala mwana tushika tukachili ichi tukachili ichi.
Yep. Woo! Mambo vipi?
JC Chituka Ingénieur Chibwa Bwangambi wa Bamashala Elfine Kabuku moyo wa banchabu mwisisa
Unaendeleaje pale ulipo ndugu yangu eh? Katika. Katika. Na kuona Wilonja eh? Unatulia vizuri sana kwenye kiti chako na masomo yanaendelea kupambana nayo eh? Vipi mzee wangu Mekasi, mambo ni poa kweli? Na kuona mheshimiwa Hussein pale na kati ya Portland eh? Lakini pia kuna Hussein mwingine ambaye yupo kisha sana, namuona kwamba ananisikiliza, anaendelea kufuatilia vipindi.
Didier Mukalenge Patriote Emedo Nyange ya Fani Bebe
Mambo vipi? Vipi Mam JB na kati ya Kentucky, Louisville? Kuna mzee wangu mmoja ambaye hajakuwa na hivi, lakini ndio hivyo nazoea kumtania kwa kumuita mzee wangu eh? Anaitwa Baba Bingwa. Mambo vipi mzee wangu eh? Inakueje huko pande hizo eh? Lakini vile vile pia kuna mzee wangu ambaye anaishi maeneo fulani ya Q na kule hapa Boise Idaho eh? Anaitwa Mzee Pierre, Mzee Pierre. Mambo vipi? Mambo vipi mzee wangu? Shima zako zikufikie huko kote pale ulipo eh? Mtoto wako huko anaendelea kukanyaga kanyaga mambo. Kipindi kinaitwa Mjue Msanii.
Zuji wa Mbombo changa kubweji musomba manene biko babanyime babanyime babanyima wanyi babanyime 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 babanyima wanyi babanyime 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 babanyima wanyi babanyime Sami Bolonge
Hey. Shuka, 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 shuka.
Bado namkumbuka Zuberi Mwana Msabaa ambaye alikuwa anatuletea Bolingo Time.
Babanyime,
Ah.
Adam Kongolo na Paris.
Umeni-inspire sana kuleta hiki kipindi.
Manix
Maana yake bila wewe bana sidhani kama ningepata hizi idea hizi eh? Na labda ningekuwa na hizi idea lakini zingekuwa kidogo tofauti katika mtazamo tofauti. Ah. Haya bane, kama vile jinsi nilivyoahidi ni kwamba ndo hapa sasa tunataka twende tutafsiri kabisa wimbo mzima wa ingratitude. Kukosa shukrani, kukosa utu, kukosa kumbukumbu, yani kukosa, I say, unaweza ukatafsiri ingratitude jinsi unavyojisikia mwenyewe. Kukosa shukrani, kukosa shukrani, kukosa shukrani. Una roho mbaya, hautaenda mbali. Kukosa shukrani, kukosa shukrani. Una roho mbaya, hautaenda mbali.
Kaka nzete omatelaki
Ule mti ambao umepandia
yango nde okokitela,
ndio ule ambao utashukia,
okosote te.
hautaruka.
Nga motema pasi,
Oh, moyo wangu,
mama motema pasi,
mama yangu, moyo wangu,
j'ai mal au cœur,
moyo wangu inauma,
tu m'as déçu.
umenikatisha tamaa.
Nga motema pasi,
Oh, moyo wangu mimi,
motema pasi mama,
moyo wangu mimi mama,
j'ai mal au cœur,
moyo wangu inaumia,
tu m'as déçu.
umenikatisha tamaa. TCHALA MUANA.
Mpukwe olia ofula boye, Nzambe apesa Satan bokonzi alakisa ye paradis.
Mungu alimpa shetani madaraka akamuonesha paradiso,
Satana abuki na ye mibeko aboyi kotosa Nzambe.
ila shetani akavunja sheria akakataa kumheshimu Mungu.
Nzambe apesa Satan bokonzi alakisa ye paradis. Satana abuki na ye mibeko aboyi kotosa Nzambe.
Mungu alimpa shetani madaraka akamuonesha paradiso, ila shetani akavunja sheria akakataa kumheshimu Mungu.
Ingratitude eloko mabe, biwelawela bazanga ye.
Kukosa shukrani ni jambo mbaya, kufiafia mambo ya kujifanya haujui.
Oyo oloni okobuka.
Unayopanda ndo utavuna.
Ingrat natomboli yo na miso bato, okomi
Na kusafisha machoni pa watu, umeshakuwa mtu mkubwa.
moto monene, lelo nakomi mabe.
Leo nakuwa mtu mbaya.
Okomi koluka liwa na nga,
Unaanza kunitafutia kifo.
kiti ya nyekese epesi yo liboma.
Kiti cha uongozi kinakupa ukichaa.
Na makusa oyebi kolamba te, lolendo kaka ya pamba.
Mafigani haujui hata kupika, majivuno ya bure.
Olula kaka monzele,
Binti anayezwenga, binti anayekosa, anakosa kuolewa, soko soko. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
kotonga kofinga ngai tongo pokwa.
Kuniteta, kunitusi.
Tala rétroviseur,
Angalia kioo cha kuona nyuma. Yaani angalia nyuma, angalia nyuma, angalia kioo ikuoneshe nyuma ulikotoka. Maana yake alitaka kumaanisha hivi, unanitusi, unaniteta, angalia nyuma wewe kwenye kioo.
le corbeau et le renard.
Akasema, akatoa mfano pale Le Corbeau et le Renard. Najua kwamba wengi mlisoma hili swala shuleni, eh? Mlisoma Le Corbeau et le Renard walifanyaga vipi mambo hayo. Mmoja akamwambia mwenzake kwamba bana, naomba niimbie, na ndo alikuwa na mkate kinywani akaangusha, vikaendelea huko, hatuko huko eh?
Trahison eloko mabe, Judas ateka Yesu mpona mbongo, suka suka alela ye.
Oh, kusaliti ni jambo mbaya. Yuda alimuuza Yesu kwa ajili ya pesa. Mwisho mwisho alilia. Angalia kioo cha kuangalia nyuma.
Bolamu zoba na regrete.
Wema kumanyoko najijutia, eh?
Nga motema pasi,
Oh, mimi roho yangu.
Motema pasi mama.
Roho yangu inauma.
J'ai mal au cœur.
Oh, roho yangu inauma.
Tu m'as déçu.
Umenikatisha tamaa.
La reconnaissance n'est pas de ce monde.
Shukrani haipo katika ulimwengu huu.
Mama, ndoki basopaka ye te, akolia yo.
Hey.
Mokolo kolia ligorodo nde okobima makwanza te, mais plus tard. Reconnaissance n'est pas de ce monde.
Shukrani haipo katika ulimwengu huu.
Mama, ndoki basopaka ye te, akolia yo. Mokolo kolia ligorodo nde okobima makwanza te.
Mchawi siku anayokulaga chura sio ndo siku ambayo anaotaga upele, eh?
Mais plus tard.
Ingratitude, kukosa shukrani, kukosa shukrani, kukosa shukrani. Hautaenda mbali. Hautaenda mbali, hautaenda mbali.
Ingratitude,
Una roho mbaya.
Okokende mosika te.
Hautaenda mbali.
Ya mbala oyo coup sur coup.
Alafu anasema kwamba na saizi ni ngumi kwa ngumi.
Attention, oza kokende ngulungulu.
Fanya angalisho, utatembea kama nyoka. Unatembea kama nyoka, eh?
Sala attention, oza kokende nyoka nyoka.
Fanya angalisho, unatembea kama nyoka wewe. Wewe. Cheza, cheza. Fanya angalisho, unatembea haraka sana wewe.
Examen,
Mtihani haukufaulu.
compétition,
Mashindishano au mashindano haukufaulu.
maître alekisi yo.
Aliyekupitisha au aliyekupitisha na kukuinua,
Nsima nango.
kisha baadaye unamtupilia.
Attention, oza kokende ngulungulu.
Fanya angalisho, unatembea kwa vurugu vurugu wewe.
Sala attention, oza kokende nyoka nyoka.
Fanya angalisho, unatembea kama nyoka, kama nyoka.
Sala attention, oza kokende vitesse.
Cheza, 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 cheza.
Examen,
Hapa kidogo nataka tena ushike vizuri anayosema kwamba mtihani, mtihani, mtihani haukufaulu wewe. Mtihani haukufaulu. Ngoja nirudie tena hapa.
Nyoka nyoka. Sala attention, oza kokende vitesse. Examen,
Mtihani haukufaulu.
compétition,
Mashindishano haukufaulu.
maître alekisi yo. Nsima
Kisha baadaye unatutupilia.
nango. Okanisaki ezalaki bidon ya 5 litre mpo mema. Mema yango kasi.
Ulifikiri ni dumu ya lita 5 ambao unabeba, ibebe basi. Hey, mambo ni mazito hapa. Ngoja tena nirudishe.
Nsima nango. Okanisaki ezalaki bidon ya 5 litre mpo mema. Mema yango kasi.
Ulifikiri ni dumu ya lita 5 ambao unabeba, ibebe basi. Hey, mazito.
Sala attention, oza kokende ngulungulu.
Fanya angalisho, unatembea kivurugeni vurugeni, yani unatembea upa upa, miguu iko huku, miguu iko kule, miguu iko mambo mazito tena, nasema mazito.
Sala attention e, oza kokende nyoka nyoka.
Fanya angalisho, unatembea nyoka nyoka, unajua nyoka jinsi inaendaga na chikata kata tena inatembea haraka haraka bila hata kupay attention kwenye iko naenda eh? So fanya attention, unatembea kama nyoka wewe. Fanya angalisho.
Sala attention e, oza kokende vitesse.
Fanya angalisho, unatembea haraka wewe, speed yako ni nyingi mno.
Examen, compétition,
Examen, mtihani au kufaulu, mashindishano au kufaulu.
alekisi yo nsima nango.
Ehe, mambo ni mazito huku tunaendelea.
Ngai nde moto napesi yo libala oyo, lelo yo mpe okomi monoko mpo ngali siatapata.
Mimi ndo niliyokupatia ndoa hii. Leo unaniwekea kinywa kwa sababu umeshaona umeshajisafisha. Shia! Oh my goodness. Mambo gani haya ambayo huyu mwanamke anaimba hapa eh?
Alekisi yo nsima nango. Ngai nde moto napesi yo libala oyo, lelo yo mpe okomi monoko mpo ngali siatapata.
Mimi ndio ambaye nimekupatia ndoa hii. Leo unanitilia kinywa, kinywa unaniwekea kinywa inakuwa kubwa kuzidi maelezo kwa sababu umeshaona umeshajisafisha, umeshasafika. Shia.
Sala attention e, oza kokende vitesse.
Sala attention enguliti opposite.
Oza kokende vitesse. Examen, compétition, alekisi yo nsima nango.
TCHALA MUANA, chala mwana, ah, chala mwana.
Ingrat, ingrat, ingratitude. Oza motema mabe, okokende mosika te. Ingrat, ingrat, ingratitude.
Kukosa shukrani, una roho mbaya au tena mbali, una roho mbaya au tena mbali.
Oza esprit mabe, okende mosika te.
Unaisikiaje ngoma hii? Inakupatia mtazamo gani baada ya kutafsiriwa kila kitu ambacho kimeimbwa ndani ya wimbo huu? Je, una imani kwamba wimbo huu amemwimbia Tshisekedi, Felix Tshisekedi? Kwa nini ametupwa au amepelekwa kwa ajili ya mahojiano? Unajua kuna vitu vingine nakuwa nafananisha nikiangalia jinsi gani rais wa Marekani Trump, eh?
Yango nde okokitela
Vyombo vya habari vinavyokuwa vinavyomzungumzia kwa kumtukana kila siku, eh?
pasi mama motema
Wanamwekea vibonzo, wanamfanyia nini, anakuwa katuni, yani watu wanakuwa na uwezo wa kusema chochote kile wanachojisikia kukisema, especially kwa kipindi hiki ambacho Trump amekuwa madaraka yake ndio hivyo, madaraka yake tunajua kwamba inataka kwenda kuisha mwezi wa kwanza tarehe 20. Wanakuwa na uwezo wa kusema chochote kile wanachojisikia,
j'ai mal
na hutosikia hata siku moja kwamba eti bana fulani amefungiwa media yake
m'a déçu.
au
Ebukwe oli Nzambe apesa Sata bokonzi, alakisa ye paradis, Satana
kufanyiwa hata mahojiano, eh? Nilikuwa nikaa chini najiuliza kwamba hili swala lingekuwa Afrika, kwamba Afrika pia ndio tuna utaratibu wa namna hii wa kwamba watu wanakuwa wana uwezo wa kuongea uhuru zaidi, ingekuweje? Maanake nchi zetu bana ina vitu vingi, zina vitu vingi sana nchi zetu.
ingratitude
Kuna muda naangaliaga jinsi gani kwamba Yoweri Museveni akijisikia tu siku moja kwamba anamchukuaga yule mpinzani wake yule, namsahau jina hapa, anamcharaza kwanza fimbo Bobi Wine, yeah, Bobi Wine. Anamcharaza fimbo, anamcharaza fimbo, baadaye anamrudisha kule, naendelea kubwaka bwaka.
okomi koluka liwa na nga kiti
Je, Afrika nako pia tunatakiwa kuwa na uhuru wa kuongea?
kosa oyebi kolamba te.
Kama vile Congo, nchi nzuri ambayo rais ambaye yupo madarakani amesema kwamba anataka tumie demokrasia. Au hivi nchi ya Congo ipo tayari kwa ajili ya kuongozwa na demokrasia, au bado tunahitaji dikteta ambaye atatutengenezea nchi?
Suka suka alela ye.
Kwa maana tunamjua Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga vizuri sana, eh?
Motema pasi.
Kitu ambacho pia hata Joseph Kabila naye pia amepita katika zile zile njia.
J'ai mal au cœur.
Je, tuko tayari kweli saizi nchi yetu kuongozwa kidemokrasia?
La reconnaissance n'est pas de ce monde, mama.
Ndo tena sana narudilia kwamba kwa kile ambacho nimekisikia nimekitafsiri. Oh, ingratitude.
Kolia ligorodo nde okobima makwanza te, mais plus tard.
Unahisi kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uwezo wa kuongea?
Coup te, mais plus tard.
Ingratitude. Na imani kwamba mambo yataenda vizuri kwa maana ni mwanadada, ni mwanamama ambaye amekuwa na heshima zake
Ya mbala oyo, coup sur coup.
na ameshaachiliwa muda mrefu sana, na wimbo huu umefungwa kila sehemu, kwamba huu wimbo hauruhusiwi kupigwa kwenye redio yoyote ile ya Congo au kwenye TV, na hata kuupata pia kwenye YouTube unaupata kwa magumashi sana, kwa shida shida sana, na tena unaupata pasina kuwa na quality nzuri. Kwa hiyo sisi wengine pia tuliamua kuuchukua kwa haraka haraka kabla bado haijavurugika zaidi, eh? Kabla bado haijafungwa kila sehemu. Nina imani kwamba video hii pia itawekwa kwenye YouTube na haitafungiwa pia. Kwa maana lengo langu nilitaka tu kuhakikisha kwamba nimefikisha ujumbe. Fanya angalisho, unaenda haraka haraka wewe.
Examen.
Mtihani ulishindwa, mashindano ulishindwa. Sisi ambao tulikupatia unaanza kutudharau, eh?
Do ya 5 litre mpo mema. Mema yango.
Ulifikiria kwamba bana nitakuwa ni dumu ya lita 5 tu ambao unaweza kaibebe. Beba
Sala attention e, oza kokende ngulu.
wewe. Ah, hey mama. Hey mama.
Sala attention e, oza kokende nyoka nyoka.
Kwenye mic ni Boss Elvis
Sala attention e, oza kokende vitesse.
na kipindi inaitwa Mjue Msanii.
Examen.
Ah, raha sana hapa jamani, eh? Hey, ah, hey.
Alekisi yo nsima nango.
Ah, hey, hey. Woo!
Ngai nde moto napesi yo libala oyo. Lelo yo mpe okomi monoko.
Mimi ndo nilikupatia ndoa hii lakini unaniletea kinywa kwa sababu umeshajisafisha. Ah. Twende, twende.
Sala attention e, oza kokende vitesse.
Ah, twende. Twende, twende.
Examen. Compétition.
Mtihani ulishindwa, mashindano ulishindwa.
Nsima nango.
Tiri, tiri, tiri. Aya, mama, mama. Wewe, twende, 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 twende. Ingratitude. Wewe.
Ingratitude, oza esprit mabe, okokende mosika te.
Hadi hapa tumemaliza kipindi. Na imani kwamba leo umefurahi sana na umesikiliza vitu vingi vizuri sana. Hadi kwa wakati mwingine, toa maoni yako kama ungependa next time tumzungumzie nani, tuzungumzie nini. Naendelea kuwashukuru sana wote ambao mnaendelea kuwa mnafuatilia zaidi kwa karibu. Na tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafurahisha zaidi, kwa maana ndio hivyo, ndio Red Pro Media kazi yake. Tunafanya vipindi tukipata muda. Saizi nikikwambia kwamba natengeneza kipindi hiki ikiwa ni saa 8:54 za usiku na bado ninatakiwa kuamka saa 1 za asubuhi kwenda kazini. Lakini bado kuna mtu mwingine ananiambia kwamba kwa nini unafanya hivi wakati unajua kwamba bana mambo haya ya kulipi. Lakini nasema bana kwamba bana unachokipenda moyo inafanya kile unachokipenda. Ni lazima moyo ifanye kile ambacho unakipenda. Kwa hiyo Mimi ninapokuwa naozungumza kama hivi, ninatengeneza vipindi kama hivi, najisikia kwamba moyo wangu najisikia faraja. Kwa hiyo hata nikienda kazini kesho, nipo tayari kwamba nilale ya masaa 4 pekee, kwa maana kesho ndio naenda kuchapa kazi, natoka saa 12, lakini bado ninakuwa niko na furaha kwamba nimefanya kile ambacho moyo wangu inapenda. Na imani kwamba ndo lengo kubwa zaidi, kwamba uhakikishe kwamba pia familia usitupilie, lakini pia moyo wako pia ufurahi. Na kuomba kijana unanisikiliza pale, endelea kufanya kile moyo wako inapenda, ili mradi kwamba kisiwe chenye nia mbaya na kisiwe kile ambacho kinaweza kikahatarisha maisha wengine, au labda kikakufanya mwenyewe pia ukapoteza njia zako nzuri za maisha. Kwa hiyo bana, ndio hivyo. Napenda sana kufanya hii kazi ya utangazaji na vile vile pia kuchati ni kidogo na wasikilizaji wote ambao mnakuwa mnanisikiliza, maanake bila ninyi bana nisingeendelea kuwa na jeuri kama hii. Kwa hiyo muendelee kutoa maoni yenu, mnaniambia kwamba kipi ambacho mngependa turekebishe, na tutahakikisha kwamba tunaendelea kurekebisha kila kitu. Kwenye mic ndio hivyo, kama vile jinsi ninavyokuwa nasema kila wakati, ni Boss Elvis na ndio sauti yangu hapa mnayoisikia. Hadi kwa wakati mwingine, chao.